Mimi kwa upande wangu nimekuwa mpatanishi, sio tu Kenya hii peke yake, bali Somalia, Sudan, DRC. Naamini Mungu atatusaidia ili matatizo ambayo tuko nayo wakati huu tuyatatue kwa njia ya Wakenya. Kumbukeni wakati ilikuwa Vice President wa Kibaki, nchi ilikuwa imechomeka moto. Ni kweli si kweli? Kumbukeni. Nadhani Wakenya Mungu ametupatia hicho kipawa cha kusahau sana. But let us remember tumetoka wapi na tusiyarudie makosa ambayo tunayaelewa.
Hivyo maombi ni muhimu, ndivyo nchi yetu iweze kuendelea. Na hii nchi ni yetu zote. Hakuna mtu ataweza kumwondoa mwenzake kwa hii nchi, sababu ni nyumba yetu. Tukijua hivyo, basi tuwe na ile utulivu wa kila mtu kusikiza mwenzake, kila mtu kuheshimu mwenzake, na kila mtu kuheshimu haki ya mwenzake na haki ya kila mtu.